Naitwa Sylvester Yohana Masigo, ni mwanafunzi wa ATC fani ya MBM. Tumekuja hapa kwenye kituo cha Moyo Huruma kwa sababu kwanza tumewish kuja kuwatembelea ndugu zetu, na ukiangalia sisi ATC ni muda ambao sasa tunaenda kumaliza mafunzo yetu ya miezi 6, na hapa tumeona tusiondoke bila kuacha alama yoyote.
Mimi kwa majina naitwa Monica John Mathias, ni mwanachuo wa Geita VTC wa fani ya secretary. Kilichotufanya leo kuja hapa kuwatembelea watoto, kwanza tumewiwa, tumeona kwamba ni heri kwa ni majirani na jambo hili ni zuri, tunawatia moyo, tunawajenga, tunaona kwamba na wao wanafurahi kwamba kwa uwepo wetu sisi kwa hapa, kuwatia moyo, kufanya michezo nao mbalimbali, na kweli kwa ni faraja na.
Anze kiutani tu, japokuwa watu tulitia nia na kuona ni jambo jema kwa wote kufarijiana. Kumbuka wote ni binadamu, hatujui mwanzo na mwisho tutakoishia. Ndipo tuliamua kama chuo tukachagua siku na tarehe ya kuja kuwasalimia ndugu zetu, watoto zetu, kwa sababu hata sisi hatujui mwisho wetu, na tumependa sana kuwatembelea, kuwapa faraja, kucheza nao, kuongea nao. Kiufupi tumejisikia vizuri sana.
Majina naitwa Specioza Erasto, nasoma darasa la saba. Napenda kuwashukuru wanafunzi waliokuja kujitolea kutuletea zawadi.
Naitwa Mr. Elisha Rioba, ni rais wa Geita VTC. Kwanza tumefurahi sana siku ya leo kutembelea Moyo wa Huruma, kwa maana hichi kituo ni jirani zetu, ni marafiki zetu, wengine tupo nao katika fani mbalimbali. Wazo lilikuwa kama nilivyotangulia mwanzo kusema kwamba tupo katika makundi kama matatu. Kuna kundi moja ni la ofisi ya waziri mkuu ambao ni ATC. ATC walijumuika na sisi Geita VTC mwezi wa 3. Nasoma short course mpaka mwezi wa 9 huu ndo namaliza. Wakawa na wazo, wakasema kwa nini kabla hatujaondoka tusiende kuwatembelea ndugu zetu, maana haijawahi kutokea toka fani zimeanzishwa, na ukizingatia sisi ni majirani. Wazo lilikuwa ni zuri kwa kila mmoja, kila mmoja alijisikia faraja na akaona ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana hata kwenye matoleo watu wameitikia sana. Nimejisikia faraja na mimi mara ya kwanza kufika hapa, ila nimejifunza pia vingi, nimeona mimi ni mzazi pia, japokuwa ni mwanafunzi, lakini inatakiwa tuwapende watoto.